Wapo wanaoamini uongozi ni talanta na karma aliyopewa mwanadamu kama zawadi na Rabi. Hivyo sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi miongoni mwetu kama huna hiyo karma na zawadi kutoka kwa Maulana. Nadharia hiyo naisakafia na kuiamini kwa asilimia zaidi ya 96 kwa kila ninapoikumbuka historia ya mwamba wa soka kutoka pale nchi ya mapiramidi, Ahmed Hassan Kamel Hussein aliyezaliwa tarehe 2 Mei mwaka 1975, ambaye ni mchezaji wa zamani wa kulipwa wa Misri ambaye alicheza kama kiungo mshambuliaji au winga wa kulia. Ni mwanasoka wa tatu wa kimataifa katika historia ya soka duniani akiwa amecheza mechi nyingi zaidi katika timu ya taifa ya Misri, mechi 184 katika timu yake ya taifa ya Mafarao, na kuchukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora katika historia ya soka barani Afrika. Na sifa yake kuu uwanjani ni pindi utakapomuona amevaa kitambaa cha unahodha, ambapo hapa alikuwa hacheki na yeyote, ushindi ni lazima. Ahmed Hassan alianza maisha yake ya soka kama beki wa kulia katika klabu ya Aswan inayoshiriki daraja la chini huko Misri, ambapo baada ya msimu mmoja alihamia kunako klabu ya Ismail, moja ya klabu yenye mafanikio nchini humo kutoka katika jiji la Ismailia, na alikuwa na umri wa miaka 20 tu alipochaguliwa kwa mara ya kwanza kucheza mechi ya kirafiki ya timu ya taifa ya Misri dhidi ya Ghana tarehe 29 Disemba ya mwaka 1995. Baada ya kufanya vyema akiwa na timu ya taifa katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 1998, ikiwa ni pamoja na kufunga bao kwa shuti la mbali dhidi ya Afrika ya Kusini katika fainali iliyoisaidia Misri kushinda michuano hiyo. Hassan alijiunga na klabu ya Kocaelispor ya Uturuki akiwa na umri wa miaka 22 katika mwaka wa 2000 na baadaye akahamia kunako klabu ya Denizlispor kabla ya kujiunga na mchezaji mwenzake wa kimataifa wa Misri Abdel Zaher El Sakwa mwaka wa 2001 alipohamia kunako klabu ya Gençler Birliği. Kufuatia misimu mitatu ya mafanikio akiwa na klabu hiyo, ambapo timu hiyo ilitinga fainali ya kombe la Uturuki mara mbili, alihamia kunako klabu ya Besiktas ambako alikuwa katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo katika kila mchezo. Na kisha baada ya maisha yake ya soka katika vilabu tofauti vya nchini Uturuki, Ahmed Hassan alichagua kurejea nyumbani kunako klabu ya Al Ahly ya Misri ili kumalizia soka lake huko, ambapo alitia saini kandarasi ya miaka mitatu na alifunga katika mechi yake ya kwanza ya kimashindano dhidi ya mpinzani wake maarufu klabu ya Zamalek katika mechi ya ufunguzi ya ligi ya mabingwa CAF. Lakini mnamo tarehe 19 Julai mwaka 2011, Hassan alisaini mkataba wa miaka miwili na mahasimu wao wa klabu ya Al Ahly, na hawa si wengine ni klabu ya Zamalek, kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na Al Ahly kumalizika, ambapo tarehe 20 Septemba mwaka 2011 Hassan alicheza mechi yake ya kwanza rasmi na Zamalek katika mechi ya kombe dhidi ya Wadi Degla na kufunga mabao mawili na kuisaidia timu yake kuishinda Degla kwa magoli 4-1 na kufuzu katika raundi inayofuata. Na ligi iliposimamishwa mwezi Februari kutokana na janga la uwanja wa Port Said, Hassan alikuwa ameichezea Zamalek katika michezo yote 15 akimaliza akiwa mfungaji bora wa timu hiyo akiwa na mabao 7. Kisha akafunga bao katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Maghreb Fez ya Morocco kwa kichwa dakika ya 81, na tarehe 16 Januari Hassan alifunga tena katika mechi ya kirafiki dhidi ya miamba ya Ukraine FC Shakhtar Donetsk. Unaweza usinielewe na ukahisi ni porojo nyingi, lakini Hassan akiwa na kitambaa cha unahodha amechezea Misri katika michuano 8 ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON na akishinda michuano hiyo mara 4 mwaka wa 1998 katika fainali zilizofanyika nchini Burkina Faso 2006, nchini Misri wakiwa wenyeji 2008 nchini Ghana na 2010 nchini Angola. Na nyota yake ya unahodha kwa mara ya kwanza ilianza kung'aa katika michuano ya 2006 alipochaguliwa kuwa nahodha wa kikosi cha Mafarao na alifunga mabao 4 katika mechi 6 za fainali hizo akiwa mfungaji wa pili katika michuano ya mwaka huo, na alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo baada ya kushinda taji lake la pili na la tano la Misri, jambo ambalo alilirudia tena mwaka wa 2010 akiwa na umri wa miaka 34 akiwa kama mchezaji bora wa Kombe la Mataifa ya Afrika na mchezaji bora wa mwaka barani Afrika. Mwaka wa 2008 Hassan alikuwa tena nahodha wa Misri na kushinda kwa mara ya 6 Kombe la Mataifa ya Afrika na mara ya pili mfululizo Na ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza zaidi ya mechi 100 za kimataifa akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Misri, na kwa sasa ni mchezaji wa tatu wa kiume aliyecheza mechi nyingi zaidi duniani, ambapo pia anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyetwaa kombe la mataifa ya Afrika AFCON mara nyingi zaidi katika historia ya soka barani Afrika kuliko mchezaji yeyote yule. Katika timu yake ya taifa, Hassan alifikia na kuivunja rekodi ya kucheza michezo mingi katika timu ya taifa iliyokuwa inashikiliwa na Hossam Hassan, ambaye kwa sasa ndiye kocha anayekinoa kikosi cha mafarao hao kwa kucheza mechi yake ya 170 na timu ya taifa ya Misri mnamo tarehe 25 Januari 2010 katika mchezo wa robo fainali ya kombe la mataifa Afrika dhidi ya Cameroon, na mnamo tarehe 27 Machi 2012 Hassan aliaga kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Kenya na kufikisha jumla ya mechi 184 za kimataifa akiwa na uzi wa timu ya taifa ya Misri. Moja ya heshima yake ni kwamba akiwa na klabu ya Ismaily alitoa kombe la Misri mwaka 1997, kisha akiwa na Besiktas ya Uturuki akatoa ubingwa wa msimu wa 2005-2006, akiwa na Al Ahly ya Misri akachukua nao kombe la ligi ya Misri msimu wa 2008-2009, 2009-2010 na 2010-2011, kombe la Super la Misri mwaka 2008 na 2010, ligi ya mabingwa CAF mwaka 2008 na kombe la Super Cup la Afrika mwaka 2009, na kisha akiwa na Zamalek akatoa nao kombe la Misri mwaka 2013. Naweza kusema kuwa kama una timu yako ya soka, basi nafasi ya nahodha ya kikosi huyu jamaa akikaa timu yako haiwezi kupoteza, kama alivyofanya na Mafarao akiwa captain alitoa kombe la mataifa ya Afrika AFCON mara tatu mfululizo 2006, 2008 na 2010. Ni miongoni mwa wachezaji aliyekuwa na haiba kubwa ya uongozi anapokuwa ndani ya uwanja, na wachezaji wenzake walimsikiliza na kumtii kweli kweli. Huyo ndiye Ahmed Hassan Kamel Hussein ambaye amehadithiwa na kuleta kwako nami Shalom Lazaro.